Mmoja akapata hela akashinda kama B point kitu bilioni 1 na kitu kama nadhani. Sasa yule tajiri aliposhinda zile hela, Harmonize alikuwa anaenda sana kwanza kama vile kutaka kumsemesha na nini. Yule walinzi wa kasino wanamzuia Harmonize. Wanamzuia kwa sababu tajiri anapokuwa anacheza anataka kuconcentrate na game yake, alafu ukizingatia yule tajiri hamjui Harmonize. Yaani unajua kuna watu ambao wako hapa Tanzania lakini hawamjui, ni watu ambao wafanya biashara wakubwa, wanafanya biashara zao na nini, hawajui mambo ya mziki mziki. Mimi mwenyewe yule mtu kunijua ni kwa sababu ya kujipendekeza kwangu tu kwa tajiri, ndio maana akanijua, lakini hajui mambo ya miziki miziki, hajui wasanii kwa kifupi. Sasa walivyomzuia mara ya kwanza aka anataka kugombana na security mmoja na kila kitu, tukamtuliza Hamo, tukamwambia bana tulia. Akaniambia niwagawie watu wote sawa. Sasa wewe unachukuaje milioni 5? Akasema ndio hivyo, nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 ndio mtagawana. Sasa ukiangalia pale watu ambao tulikuwepo, tulikuwa watu wengine kama 9 hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye akataka watu wale ndio tugawane hiyo milioni 5. Nikamwambia haiwezekani. Tunaomba hiyo hela mwana bana. Sasa yeye alikuwa amekunywa kunywa. Amekunywa na nini? Akawa anaonyesha kama vile yani hataki kuelewa, hataki chochote. Mimi nikamwambia utatupa hiyo hela kwa sababu sisi ndio kwanza sisi humu ndani ndio tunajulikana kama vijana wa maombaomba na nini, mnaomba mnapewa riziki, au sio bwana? Sasa wewe huwezi kuingia kwenye hiyo gap tena na wewe ukawa tena humu ndani ukawa tena ombaomba makasino, wewe unasemaga ni tajiri. Unaelewa vizuri? Sasa tajiri ni mtu ambaye unatakiwa wewe kwanza utakie tumepata hii riziki sisi, ungetuachia sisi makapuku, wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Unaelewa?
Oya, niko na mwamba yenu mwenye misimamo. Huyu mtu ndo mwenye misimamo katika wasanii wote. Kwanza huyu ndo bingwa kuongoza, anakula kuku wanne kwa siku. Tunaliona jitu hili tembo kweli, na ukiakanyaga umekula kidevu. Tunajua huyu akili zake anazijua.